Kinywa chake. Alidharauliwa na kukataliwa, mtu wa huzuni nyingi. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, hakufunua kinywa chake. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake, na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake, na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, kachubuliwa kwa maovu yetu. Ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Wakafanya kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, kachubuliwa kwa maovu yetu. Ghadhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Wakafanya kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake, na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja kageukia njia yake, na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Na Bwana ameweka maovu yetu yote juu yake. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Sisi sote kama